Leo Tulia Trust tumefika katika msikiti wa Mkongwe Mbalizi kuleta zawadi yetu au iftari yetu. Hasa iftari hii tulilenga kwa wanawake au nyumba ambazo kidogo wana hali ambayo sio nzuri sana kwa kupata futari wao kuweza kufuturu ile jioni, wenye mazingira magumu kidogo, ndio tuliangalia hao. Na katika msikiti huu tumepata nyumba 30 au wanawake 30 ambao tumeweza kuwakabidhi futari hii, na lengo letu ni kama tu sadaka kwao wao, kwa sababu tunajua wenzetu hapo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kutoa hiki kitu ni sehemu ya sadaka, ndio maana leo tumekuja kuleta, na tumezingatia wanawake hao watano ambao tulikaa na Shehe mkuu wa mkoa akaweza kutupa majina ya wanawake hao, na leo wameitwa, wameweza kukabidhiwa. Lakini futari hii tumelenga kwa watu 100 au familia 100. Kwa hiyo hapa tumeacha 30 na tunaelekea msikiti mwingine sasa hivi kutoa tena futari nyingine ambazo zitakuwa ni boksi 70. Lakini ukiachana na haya au futari hii tumekuwa tukifanya hivi kila mwaka, karibia takriban huu ni mwaka wa tatu tukiwa kwenye mchakato wa kufanya futari namna hii. Lakini miaka yote tumekuwa mara nyingi tukifanya ile ambayo tunaandaa chakula, tunakutana kwa pamoja tunakula. Ila safari tukasema tuongeze kidogo kitu kingine. Ndio maana tumetanguliza futari, lakini bado tumeandaa futari tarehe 30, itakuwa siku ya Alhamisi pale ukumbi wa Mkapa, na tunakaribisha watu wote waweze kufika kwa pamoja tuweze kufuturu kwa kile ambacho tumeandaliwa na Mheshimiwa Dr. Tulia. Lakini ni kwa sababu tunaona umuhimu wa swala au kumrudia Mungu katika kipindi hiki cha mwezi huu wa toba kwa wenzetu, kwa ndio maana sisi tunawashika mkono japo kidogo. Kwa hiyo tunashukuru katika hili, na tumeona wanawake wameweza kufika, wameweza kuitikia kwa wingi. Kwa hiyo tunafurahi na sisi tunashukuru kwamba Mungu kakubali hata kile ambacho tumekileta kwa ndugu zetu.
Niaba ya Waislamu wote mkoa wa Mbeya, kama kiongozi wao wa mkoa, shehe mkuu wa mkoa, natoa shukurani za dhati kabisa. Na Waislamu tangu walipopata taarifa hizi kwamba Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu kupitia taasisi yake hii ya Tulia Trust, hawakushangaa kwa sababu wanafahamu, ila walitaka kushangaa kama wangesikia hakuna jambo lolote kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Spika. Amekuwa ni kiongozi ambaye ameweza kujipambanua kwa matendo, sio kwa maneno. Na kila siku huwa tunasema sisi hapa mkoa wa Mbeya, viongozi kama hawa ndio wanaotakiwa kufanya mambo kwa vitendo, kuungana na jamii kwa vitendo. Imekuwa ni mwaka wa tatu au wa nne mfululizo sasa amekuwa akitufutulisha. Lakini safari ameona aongeze jambo lingine, kutuletea futari kwa wakina mama ambao hawana uwezo wa kupata futari. Kwa kweli tunamshukuru sana tena sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na kumpa kila la kheri, umri mrefu wenye kheri na baraka. Jambo la pili, kama mlivyosikia hapa, tumepewa mwaliko tarehe 30 mwezi huu wa 5 pale Mkapa Hall. Hii pia mimi nitoe ahadi, tutafika kwa wingi kuja kuhudhuria iftari waliotuandalia Waislamu wote, wake kwa waume na wale ambao si Waislamu, wote tutafika kwa pamoja kuungana na iftari ambayo ametuandalia Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli sina mengi ya kusema zaidi ya kusema tunamshukuru na kumwombea kila la kheri kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Asalamu alaikum. Sisi wenyeji wa msikiti Mkongwe Mbalizi tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Tulia Ackson au Tulia Trust. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu akapate kumjalia pale alipopunguza. Tunasema asante sana Waislamu wote, ila bila kusahau tunapenda pia kumshukuru kwa iftari aliyotukaribisha tarehe 30 pale ukumbi wa Mkapa, na wakaribisha Waislamu wote tujitokeze kwa wingi ili tupate kujumuika pamoja katika kupata iftari na kuzidi kuombeana dua zaidi. Tanzania yetu izidi kuwa na amani na tunazidi kumpenda zaidi Tulia Ackson. Mungu akamjalie na azidi kumpa baraka, ampe afya tele na kila lililo jema azidi kumzidishia. Asante.
Naitwa Hasia Haruna. Sisi tunashukuru taasisi ya Tulia msikiti Mkongwe Mbalizi, tumepata zawadi kama hii, tunashukuru sana.
Taasisi ya Tulia na nini?
Mungu amjalie, na hatujawahi kupata kitu kama hiki mwezi mtukufu. Tunashukuru kwa leo kupata zawadi kama hii, tunamshukuru sana Mungu amjalie alivyotoa na Mungu amzidishie.
Jina naitwa Sheikh Nuhu Kusazi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupokea zawadi kutoka kwa Mheshimiwa Tulia Ackson, naibu spika. Tunatoa shukrani za dhati sana kwa sababu ya hii sadaka aliyotupa. Hatuna cha kumlipa zaidi ya kusema asante. Pili, ni mwamko mzuri anaoutoa kwa sababu anaungana na jamii.
Kutekeleza swala hili la kufuturisha watu katika sadaka, kwa sababu wengi huwa wanafikiri akiwa Muislamu tu ndo anaweza akatoa sadaka kwa Waislamu. La, isipokuwa mtu yoyote anayeishi na jamii anatoa kwa jamii yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana sana, asanteni.